Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kabisa umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia kutoka hapa Winner Media kwenye simu yako, kama tayari umeshaweka alama ya kengele ili kupata notification kwenye simu yako. Bwana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka Tanzania, maeneo yapi, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko tofauti na nchi ya Tanzania, basi niandikie hapo chini kwenye upande wa comment pia, niambie unasikiliza kutoka nchi gani. Baadaye baadaye utaweza kushare maoni yako na kuweza kujibu, na pia naweza kuyaona kabisa na nayaona comment zenu zinavyoweza kutiririka. Bana, unafahamu mchezo unaofuata kituo kingine baada ya kituo kutoka Mwadui kuweza kumaliza pale safari yake ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Kituo kinachofuata kiko Tabora. Hapo nazungumzia mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo sisi tunapenda kuita FA ya kwetu Bongo hapo, ambayo mnyama hapa nazungumzia mnyama Simba yupo, Azam Sport, Azam FC yupo, anazungumzia Biashara ya Mara United ipo hapa, anazungumzia na mabingwa wa kihistoria wenyewe kabisa wanapenda kujiita hivyo. Hapa nazungumzia Da Young African, wao pia wapo, na mchezo ambao unaenda kupigwa leo hii ni mchezo dhidi ya Biashara United ya Mara, ambapo hatua ya nusu fainali kuelekea kuitafuta hatua ya fainali kabisa. Na unaambiwa shughuli iko pale ambapo Da Young African ameweza kujizatiti kabisa kuhakikisha ili kombe analitetea kwa sababu moja. Da Young African kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara anashika nafasi ya pili na akiwa na pointi zake 67, huku mnyama Simba akiwa na pointi zake 70. Kwa hiyo unaweza kuona ni shughuli fulani hivi ambayo mnyama Da Young African yeye anaweza kuhitaji kuweza kuhakikisha anaweza kulibeba ili kombe, kwa sababu Simba tayari ameshaweza kuonesha nia kabisa ya wazi kuweza kulibeba ili kombe. Kwa hiyo endapo Da Young African akiweza kukosa ligi, basi aweze kupata kombe hili la FA, yani Azam Sports Federation Cup, na ameweza kufunguka kiongozi ndani ya Da Young African kwamba kauli ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kusema kwamba yeye anahitaji kabisa kuweza kupata kombe toka alipoweza kufika Da Young African, basi ana kombe lolote, kwa sababu anasema kwamba ili linataka liwe kombe lake la kwanza. Kwa hiyo umeweza kuona sasa hivi anavyoweza kukinoa kikosi, majina mapya ambayo sio kwamba ni usajili, bali ameweza kuibua vipaji ndani ya kikosi hicho ambao vilikuwa vimeweza kufa kama kina Waziri Junior. Sasa mimi nimeweza kusogezea kikosi cha Da Young African ambacho kinachoanza leo hii kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa FA hatua ya nusu fainali, ambapo golini amesimama Faruku Shikalo akiwa kama kipa namba 2 baada ya Metacha Mnata kufanya yale aliyoweza kuyafanya, lakini ameweza kushika nafasi ya pili Shikalo, na sasa hivi ndio golikipa namba 1 baada ya Metacha kuweza kusimamishwa. Kwa hiyo Shikalo, unafahamu ubora wake, namna ambavyo amekuwa ni golikipa fulani hivi, napenda kumuita mikono sita kwa sababu ana uwezo wa kucheza penati, na uendapo ikitokea kwenye mchezo huu ikitokea mambo ya penati ama kuweza kufikishana hatua ya penati, basi Biashara United mimi na uhakika wajue kabisa wameweza kupoteza mchezo huu, kwa sababu Faruku Shikalo ni mmoja kati ya magolikipa wanaweza kujiamini na wanaweza kucheza mipira ya karibu. Kuna mipira mbali hapo nazungumza mengine. Beki namba 2 amesimama Shomari Kibwana, unafahamu shughuli yake, kijana mdogo fulani hivi, ana mwili mdogo lakini shughuli yake ni kubwa sana. Kocha ameona kwamba leo ni nafasi nzuri kwa yeye kuweza kumwanzisha, kuweza kuhakikisha Da Young African inakuwa salama katika upande wa goli lao. Huku na Beki namba 3 ameweza kusimama Adeyum, unafahamu ubora wake pia, lakini hii imetokana na Yasini Mustafa kuweza kupata majeraha, kwa hiyo atakosa mchezo huo, lakini nafasi yake imeshikiliwa na Adeyum, na pia Adeyum ni moja kati ya mabeki wazuri kabisa ambao shughuli yao wanaifahamu wapinzani. Huku namba 4 amesimama ingizo jipya hapa, nazungumzia Dickson Job. Uliweza kuona uwezo wake mahiri kabisa kwenye mchezo dhidi ya Mwadui alivyokuwa akiweza kusaidia kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaba. Mwalimu akasema kwamba kijana huko vizuri kwa kuweza kucheza kwenye kikosi changu. Kwa hiyo sasa hivi anatokea kabisa na namba ameweza kuiona kabisa ile pale, anaweza kuichukua ya kina Lamine Moro ambao utovu wa nidhamu unazidi kuwaathiri. Huku beki namba 5 ameweza kusimama Bakari Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, nafahamu ubora wake sasa hivi amekuwa kama Sergio Ramos wa kule Madrid ambaye ameweza kuondoka sasa hivi, sijui anaenda timu gani. Bakari Mwamnyeto sasa hivi amekuwa akiweza kupiga heda, yaani magoli yake sasa hivi ni magoli ya heda. Ukicheza vibaya shughuli yake utaweza kuiona. Leo anasimama kama beki namba 5 kuweza kuiongoza safu ya ulinzi. Huku namba 6 amesimama ticha mwenyewe, hapa nazungumzia Mukoko Tunombe. Mukoko Tunombe leo mwalimu amempa kazi moja tu, kuhakikisha kikosi chake kinaweza kuwasaidia kuweza kuwapatia ushindi ambao utaweza kuwapeleka hatua ya fainali. Kwa hiyo Mukoko leo yupo akiweza kuwa teach wachezaji wenzie, unafahamu kwamba yupo kama mwalimu. Huku namba 7 amesimama Tuisila Kisinda. Kisinda mimi napenda kumuita Piki Piki Posta kwa sababu namna ambavyo amekuwa akiweza kufunguka akipata mpira, unajua sio kukimbia tu, shughuli ipo kukimbia na mpira na kuweza kumaliza kama alivyoweza kuwamaliza Mwadui goli la tatu ambapo aliweza kutoa assist moja kali sana kuweza kumpatia Waziri Junior. Kwa hiyo leo yupo. Mtu mwingine hapa nazungumzia namba 8 yupo Faisal Mfei Toto, marashi ya karafuu, marashi kutoka Zanzibar. Mzee mwenyewe napenda kumuita mzee wa draft, yani anapotoa pasi zake anasogeza huku anapeleka huku anarudi anakaba, yani kweli ana deserve kucheza namba 8. Kwa siku hii ya leo mwalimu ameweza kumwanzisha Faisal Mtoto kuhakikisha Young African inaweza kupata ushindi murua kabisa. Huku namba 9 ameweza kusimama aliyeifunga Mwadui, mwalimu ameona kabisa. Huku namba 9 ameweza kusimama hapa, nazungumzia Waziri Junior baada ya kuweza kufunga bao safi kwenye mchezo huo. Mwalimu akaona kwamba hichi ni kipaji ambacho nilikuwa nimekificha, kilikuwa kimefichwa, ngoja niweze kukitumia sasa hivi. Huku namba 10 amesimama Saido Ntibazonkiza, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya wachezaji ndani ya Young African ambao wanapiga cross tamu kabisa. Utaweza kuzishuhudia leo endapo Biashara United wakiweza kufanya makosa kwenye hatua pale ya box, utaweza kuona madhara yake. Huku namba 11 ameweza kurudi kabisa baada ya kuweza kutoka kwenye majeraha. Hapa nazungumzia Yacouba Songne. Yacouba Songne unafahamu ubora wake, mzee wa maheda, mzee wa pasi fulani hivi, mzee wa makrosi, mzee wa mashuti. Leo mwalimu amesema kwamba kikosi changu kiko vyema kabisa kuweza kuwakabili Biashara United. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unakionaje kikosi cha Young African kuelekea mchezo huu ambao unaweza kupigwa pale majira ya saa 9.